Njia hii. Kuna njia mbili za uamuzi wa maisha ya binadamu. Njia pana iendayo kuzimu, waipitayo ni wengi, raha za dunia, tamaa za mwili na maovu yote ya kila aina yamo kwenye njia hii. Njia finyu imepinda sana, imejaa milima na mabonde, waipitao ni wachache sana. Huzuni. Njia hii imejaa matatizo tele, lakini kuna faraja kwa wanaoipita njia hii, uzima wataupata wa milele. Upitapo kwenye njia finyu, jipe moyo baba. Upitapo kwenye njia finyu, jipe moyo mama. Hata kama utateseka, mtazamie Yesu. Shida zinapokulemea, vumilia mpendwa. Shida na taabu sio kitu, kwani uko na neema ya Mungu. Sema asante kwa Bwana, uzima wa milele utaupata. Sema asante kwa Bwana wetu, uzima wa milele utaupata. Sema asante kwa Bwana wetu, asante kwa Mungu wetu. Vumilia kwa Bwana, vumilia kwa Bwana. Basi mwenzangu, harakisha utoke dhambini, jivishe imani na silaha za vita vya imani. Muda si kitambo, tutafika paradiso mbinguni. Yesu ndiye kiongozi wa washindi wa dhambi. Omba kwake, omba kwake kila wakati, wakati wowote. Tutakapofika mbinguni itakuwa ni furaha, furaha ajabu kwa washindi wa dhambi. Itakuwa ni furaha, furaha, tele tele kule paradiso kwa washindi wa dhambi. Itakuwa ni furaha, furaha, ajabu tutakapofika Yerusalemu. Itakuwa ni furaha, furaha, ajabu. Ndugu mpendwa, usikose pale. Itakuwa ni furaha, furaha, ajabu kwa washindi wa dhambi. Itakuwa ni furaha, furaha, tele tele kule paradiso kwa washindi wa dhambi. Itakuwa ni furaha, furaha, ajabu tutakapofika Yerusalemu. Itakuwa ni furaha, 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 furaha. Ajabu, ndugu mpendwa, usikose